Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda aje awasilishe hoja ya wizara yake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote naomba hotuba yangu yote iliyokuwa mezani iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge ili nisome muhtasari wa hotuba yenyewe. Mheshimiwa Spika, baada ya bunge lako tukufu kupokea taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo iliyochambua makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na fungu 18 Tume ya Taifa ya UNESCO, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, ninaomba bunge lako tukufu likubali kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kutuwezesha kukutana leo kujadili utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Tume ya Taifa ya UNESCO kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitumie fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, bunge lako tukufu, ndugu jamaa na Watanzania wote kwa kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa hayati Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika tutaendelea kumwenzi kwa mchango wake mkubwa katika mageuzi ya kisiasa, kiuchumi, kielimu na hususan kwa kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa elimu nchini. Mheshimiwa Spika, vile vile ninaomba kumpa pole Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa kuondokewa na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakumbukwa kwa uchapakazi na umahiri wake katika usimamizi wa kazi za serikali, nikiwemo uanzishwaji wa shule za sekondari za kata zilizoongeza fursa ya elimu ya sekondari nchini. Mheshimiwa Spika, niungane na wabunge wenzangu waliotangulia kutoa pole kwa bunge lako tukufu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Koani Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, mnazungumza kwa sauti sana, waziri anashindwa kusikika. Kwa hiyo tuzungumze kwa sauti ya chini, najua mnaongea mambo ya muhimu sana. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Niungane na wabunge wenzangu waliotangulia kutoa pole kwa bunge lako tukufu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar, ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuhitimisha salamu zangu za pole kwa kutoa pole kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu na jamaa na kupoteza au kuharibikiwa na mali kutokana na athari za mvua kubwa zinazoendelea nchini. Mwenyezi Mungu awape marehemu pumziko la milele. Amina. Aidha, tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie uponyaji majeruhi wote ili waweze kurejea katika shughuli za ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi ulio mahiri na wenye weledi mkubwa. Katika kipindi cha miaka mitatu, Mheshimiwa Rais ametuongoza katika kupata mafanikio makubwa nchini, ikiwemo mageuzi katika mfumo wa elimu na mafunzo yanayolenga kuandaa nguvu kazi yenye maarifa, stadi na mtazamo chanya katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, anatoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais kwa miongozo na maelekezo yake yaliyotusaidia katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala ili kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Mheshimiwa Spika, aidha namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini mimi pamoja na Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kuongoza wizara hii. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa uongozi wao mahiri katika kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kukupongeza wewe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani, mwanamke wa tatu kushika nafasi hiyo duniani na wa kwanza kutoka Afrika. Vile vile ninakupongeza Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliongoza bunge letu tukufu kwa umahiri mkubwa. Natumia nafasi hii pia kuwapongeza wenyeviti wa Bunge, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama, mbunge wa Madaba, na Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, kwa umakini wao katika kuliongoza bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza waheshimiwa Deogratias John Ndejembi, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, napenda nimshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima na wajumbe wote wa kamati. Aidha, ninaomba niwashukuru kwa kupokea, kuchambua na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2023/24 na kuishauri vema wizara kuhusu mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2024/2025. Natambua na kuthamini sana mchango wa kamati katika kuhakikisha kuwa sekta ya elimu, sayansi na teknolojia inachangia katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22, 2025/26 na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kwa kuandaa rasilimali watu wenye ujuzi, maarifa na stadi zitakazowezesha kujenga uchumi shindani wa viwanda na kuendelea kustawisha maisha kila Mtanzania, kutokomeza umaskini na kuhakikisha kuwa taifa linafikia uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, nawashukuru pia wananchi wa jimbo la Rombo kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kushukuru familia yangu, hasa mke wangu Beatrice, kwa kuendelea kuwa karibu yangu na kunitia moyo na kuniwezesha kufanya kazi kwa juhudi na ari kubwa. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2023/24 na mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 675 milioni 753 327 elfu kwa ajili ya fungu 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo shilingi bilioni 537 880 milioni na 762 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 137 bilioni 872 milioni 565 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18, wizara iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 2 733 milioni 888 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo yanajumuisha shilingi kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayojumlisha shilingi bilioni 1 milioni 124 980 elfu za mishahara na shilingi bilioni 1 608 milioni 908 elfu za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara kupitia fungu 46 ilitarajia kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 679 362 milioni 572 elfu 548.64, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 11 660 elfu 695 660 milioni 665 elfu kilipangwa kukusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 667 701 milioni 877 elfu 548.64 zilipangwa kukusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Vyanzo vya maduhuli hayo ni kutokana na ada, malipo ya ushauri elekezi, huduma za udhibiti ubora wa shule na utoaji wa huduma mbalimbali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 15, 2024 wizara imekusanya shilingi 397 bilioni 598 milioni 746 elfu 452.42 sawa na asilimia 59 makadirio, ambapo shilingi bilioni 11 72 milioni 869 elfu na 332.29 zilikusanywa na idara na vitengo na shilingi 386 bilioni 525 milioni 877 Na 130.13 zimekusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara pamoja na taasisi zake iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 537 880 milioni 762 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo matumizi ya mishahara ni shilingi bilioni 500 957 milioni 569 elfu na matumizi mengineo ni shilingi bilioni 36 923 milioni 193 elfu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 15, 2024 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 405 900 milioni 247 elfu 712.40 kwa ajili ya matumizi ya kawaida kupitia fungu 46, sawa na asilimia 75 ya fedha za matumizi ya kawaida zilizoidhinishwa. Aidha, kupitia tume ya TANESCO fungu 18 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 1 906 milioni 916 elfu 317.62, sawa na asilimia 70 ya fedha za matumizi ya kawaida iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 wizara pamoja na taasisi zake iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 137 bilioni 872 milioni 565 elfu kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo fedha za ndani ni shilingi bilioni 979 na 83 milioni 678 elfu na fedha za nje ni shilingi bilioni 158 788 milioni 887 elfu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo hadi kufikia Aprili 15, 2024 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 988 598 milioni 227 elfu 608.28 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 89 ya bajeti iliyotengwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitekeleza vipaumbele vitano ambavyo ni kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo kwa mwaka 2014 na mitaala ya elimu na kuanza utekelezaji wake kwa lengo la kuimarisha ujuzi kwa wahitimu, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa mafunzo ya amali, yaani ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa sekondari na vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, kuwezesha ongezeko la fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya msingi, sekondari na ualimu, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya juu na kuimarisha uwezo wa nchi katika tafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Vile vile tumefanya mabadiliko makubwa na kuboresha mitaala ya elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari pamoja na mafunzo ya ualimu. Utekelezaji wa mitaala mipya umeanza kwa awamu kuanzia Januari 2024. Aidha, katika kuhakikisha mitaala inatekelezwa kwa ufanisi, serikali imetoa waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2023 wenye kutoa mwongozo wa utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ili kurahisisha utekelezaji wake. Uboreshaji wa sera na mitaala utaimarisha utoaji wa elimu na kuwezesha wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu, mafunzo na mafunzo kupata elimu bora zaidi kitaaluma na pia yenye ujuzi na maarifa yenye kuendana na mipango ya nchi na mahitaji ya kitaaluma na ajira. Mheshimiwa Spika, ili mitaala iliyoboreshwa iweze kutekelezwa ipasavyo, serikali imewajengea uwezo wa walimu na wasimamizi kuhusu utekelezaji wa mitaala kama ifuatavyo. Kwanza, imetoa mafunzo kuhusu utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa kwa wawezeshaji 11,521 wa kitaifa ambao ni walimu weledi wa darasa la awali, maafisa elimu kata, wadhibiti ubora wa shule na walimu weledi kutoka taasisi za mama zinazomiliki shule zisizo za serikali, wakuza mitaala na wakufunzi. Pili, imewajengea uwezo viongozi wa elimu 569 wakiwemo maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu msingi, maafisa elimu taaluma, maafisa elimu wa elimu maalum na wadhibiti ubora wa shule kuhusu usimamizi na utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa. Tatu, imetoa mafunzo kwa walimu 182,697 sawa na asilimia 81 ya walimu wa awali na msingi kuhusu mitaala iliyoboreshwa, wakiwemo walimu 155,476 wa shule za sekondari za serikali, walimu 26,301 wa shule zisizo za serikali na walimu 920 wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum waliofundishwa kuhusu mitaala iliyoboreshwa na utoaji wa elimu jumuishi. Nne, imetoa mafunzo kuhusu maudhui ya ufundishaji wa somo la English na Science kwa walimu wa shule ya msingi 70,717 ambapo shule za serikali ni walimu 69,872 na shule zisizo za serikali ni walimu 845. Tano, imetoa mafunzo ya walimu 346, walimu wa shule za sekondari 147 na zisizo za serikali 199 kwa kidato cha kwanza mkondo wa amali katika shule 96 Ambazo zimeidhinishwa kutoa mafunzo ya elimu ya amali ambazo ni shule 28 za serikali na shule 68 zisizo za serikali ambazo zimetolewa rasmi kuanza kutekeleza mtaala wa amali kwa mwaka 2024. Sita, imetoa mafunzo kwa walimu 428 wanaofundisha masomo ya historia ya Tanzania na maadili, English, elimu ya biashara na hisabati katika shule 96 za sekondari zilizoteuliwa kutekeleza mtaala wa kidato cha kwanza mkondo wa amali. Na mwisho, imechapa na kusambaza nakala 9,818,251 za muhtasari, vitabu vya kiada na kiongozi cha mwalimu kwa mchanganuo ufuatao: nakala 509,582 509,582 za mitasari na mitaala iliyoboreshwa wa elimu ya awali, msingi na sekondari, nakala 8,074,326 za vitabu vya kiada vya kimacho kwa darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu, nakala 43,785 za vitabu vya maandishi yaliyokuzwa kwa darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu, nakala 600,990 za vitabu vya Braille, nakala 1,183,568 za viongozi wa mwalimu na nakala za vitabu 6,900 vya masomo ya amali kwa kidato cha kwanza katika shule 96 ambazo zimeanza rasmi kutoa elimu kwa mkondo wa awali. Mheshimiwa Spika, serikali imetoa miongozo mbalimbali ili kuwezesha utekelezaji wa sera na mitaala. Miongozo hiyo ni mwongozo wa shule ya nyumbani, mwongozo wa ziara ya nyumbani, mwongozo wa ubainishaji na upimaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, mwongozo wa uanzishwaji na uendeshaji wa elimu pamoja na mwongozo wa utoaji wa huduma za kielimu maalum kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuimarisha utoaji wa elimu jumuishi nchini. Aidha, wanafunzi 429 wenye kiwango cha juu cha mahitaji maalum na changamoto ya afya wanafundishwa masomo mbalimbali na kupata huduma ya utengamao na uchechemuzi wakiwa nyumbani. Na mwisho, mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea katika shule za awali, msingi na sekondari kwa Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha miundombinu kwa ajili ya kuboresha mafunzo ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, serikali imetekeleza yafuatayo. Imebainisha shule 96 za sekondari, kati ya hizo 28 za serikali, 68 binafsi ambazo zimeanza kutekeleza mitaala ya mkondo wa amali kwa mwaka 2024. Imekamilisha ujenzi wa vyuo 29 vya mafunzo ya ufundi na ufundi stadi, kati ya hivyo 25 ni vya wilaya na 4 ni vya kiwango cha mkoa. Vyuo 25 vya VETA vya wilaya vimeanza kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Aidha, serikali imetoa vifaa vya kufundishia, mitambo na kompyuta 20 kwa kila chuo kwa lengo la kuimarisha mafunzo kwa vitendo. Tatu, imeanza ujenzi wa vyuo 64 vya VETA vya wilaya kikiwemo chuo cha VETA cha Mwino ambapo ujenzi wa chuo hicho umekamilika kufikia asilimia 83. Kadhalika, serikali imejenga chuo cha VETA cha kiwango cha mkoa katika mkoa wa VETA na ujenzi unaendelea. Ujenzi huo umejumuisha majengo 18 kwa kila chuo cha wilaya na majengo 25 kwa chuo cha mkoa. Vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa karakana 4 kwa ajili ya fani ya umeme, ufundi bomba, ujenzi na ufundi magari katika chuo cha VETA cha Kihonda ambapo ujenzi umefikia asilimia 25. Aidha, imekamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya chuo cha ufundi Dodoma chenye uwezo wa kudahili wanafunzi 3,000. Na nne, imekamilisha ujenzi wa hosteli ya wanafunzi wa kike yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 436 katika chuo cha ufundi Arusha, ujenzi wa madarasa 10 yenye uwezo wa kuwahudumia wanafunzi 1800 katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Pemba ambapo ujenzi umefikia asilimia 85, pamoja na hosteli mbili zenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 768 kila moja katika kampasi ya Karume Zanzibar ambapo ujenzi umefikia asilimia 49. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo ya amali kupitia vyuo vya amali kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeongeza udahili katika vyuo vya elimu ya ufundi, yani Technical Education and Training Colleges, kutoka wanafunzi 171,581 kwa mwaka 2022-2023 hadi wanafunzi 235,804 kwa mwaka 2023-2024. Ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa idadi ya vyuo vya elimu ya ufundi kutoka vyuo 465 vilivyokuwepo mwaka 2023-2023 hadi vyuo 474 kwa mwaka 2023-2024, na imeongeza uandikishaji wa wanachuo katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, yani Vocational Education and Training Colleges, kutoka wanafunzi 380,748 mwaka 2022 na 2023 hadi wanafunzi 454,935 kwa mwaka 2023-2024. Ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa vyuo vya mafunzo ya ufundi kutoka 687 2022-2023 hadi kufikia vyuo 880 kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na taasisi na mashirika mbalimbali katika utoaji wa mafunzo kwa vitendo kwa vyuo na vyuo vya ufundi stadi Kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeendelea kushirikiana na taasisi na mashirika 22 kutoka sekta rasmi na kutoa fursa ya masomo kwa vitendo kwa wanafunzi 1128 na walimu 23 kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wa mafunzo ya amali wanapata ujuzi na umahiri utakaowezesha kujiajiri na kuajiriwa. Na imeanza utekelezaji wa programu ya Integrated Training for Entrepreneurship Promotion katika kanda 7 ambapo jumla ya wanufaika 2101 sawa na asilimia 105 ya lengo walipatiwa mafunzo katika fani za ushonaji, kilimo, uvuvi, mamalishe, mapishi na ufugaji kupitia VETA. Mheshimiwa Spika, vilevile serikali imeendelea kuimarisha mafunzo kwa vitendo kupitia utaratibu wa uwanagenzi kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa kuwajengea uwezo walimu 16 na walezi 19 kuhusu utekelezaji wa mafunzo ya uwanagenzi pacha. Aidha, imetoa mafunzo kwa wanafunzi 376 ambapo programu za mafunzo ya uwanagenzi 195 na programu ya kukuza ajira na ujuzi kwa vijana 181 katika fani za umeme wa viwandani na nishati ya jua, ufundi vipuri, ufundi majokofu na utayarishaji wa vyakula. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi na sekondari, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imewezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari ngazi ya kata 228 na shule 26 za sayansi za wasichana za bweni za mikoa. Vilevile imewezesha ujenzi wa shule mpya za msingi 302 nchi nzima. Pili, imewezesha ujenzi wa madarasa 4140, maabara 18, mabweni 119, matundu ya vyoo 21237 na nyumba za walimu 285 zenye uwezo wa kuchukua watumishi 452 katika shule za msingi na sekondari. Na tatu, imewezesha ukamilishaji wa ujenzi wa maboma ya vyumba vya madarasa 869, maabara ya sayansi 132 na matundu ya vyoo 1650 katika shule mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za elimu kwa kutoa ithibati kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa kutekeleza yafuatayo. Imesajili jumla ya shule 1073 zilizoomba usajili na kukidhi vigezo, na pili, imetoa vibali vya kuanzisha shule 251 mpya zilizokidhi vigezo kati ya shule 315 zilizoomba. Kati ya shule hizo, shule za awali pekee ni 31, awali na msingi 180 na sekondari ziko 40. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ubora wa elimu ya msingi, elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa kutekeleza yafuatayo. Imefanya tathmini ya jumla ya asasi 7418 zikiwemo asasi za serikali 6011 na zisizo za serikali 1407. Katika tathmini hiyo asasi zilizobainika kuwa na mapungufu zilipewa ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kwa ajili ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Na pili, imefanya ufuatiliaji wa ushauri uliotolewa wakati wa tathmini ya jumla katika shule za msingi 1750 za sekondari na 382 na chuo cha ualimu kimoja. Ufuatiliaji ulibaini mabadiliko chanya ya viwango vya ubora baada ya kufanyia kazi maoni na mapendekezo yaliyotolewa katika tathmini ya jumla. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha fursa ya elimu ya ualimu kwa usajili jumla ya wanachuo 23,331 ambapo katika vyuo vya ualimu vya serikali wanachuo ni 23,162 na vyuo visivyo vya serikali ni wanachuo 169. Vile vile imeendelea na ujenzi mpya wa chuo cha ualimu Sumbawanga, Mahonda, Dakawa na Ngorongoro ambapo ujenzi wa vyuo hivyo umefikia asilimia 95. Mheshimiwa Spika, umahiri wa walimu na wakufunzi ni nyenzo muhimu katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Ili kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imetoa mafunzo kwa walimu wa elimu ya awali 4000 kuhusu ujuzi wa kufaragua zana za kufundishia na kujifunzia zinazotokana na rasilimali zinazopatikana katika maeneo yao. Pili, imetoa mafunzo kwa walezi na waangalizi wa wanafunzi wenye mahitaji maalum 148 kuhusu namna ya kuwahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na stadi za maisha ikiwemo ufugaji wa kuku na uanzishaji wa bustani ili waweze kujikimu. Tatu, imetoa mafunzo kwa walimu 80 wa shule za msingi na sekondari wasioona kuhusu namna ya kutumia vifaa vya kidijiti kama vile kompyuta katika kufundishia na kujifunzia. Na nne, imetoa mafunzo ya kubainisha ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum kwa washiriki 114 wakiwemo maafisa elimu wa wilaya na mikoa, maafisa ustawi wa jamii, maafisa wa uguzi, maafisa taaluma wa mikoa wa elimu, walimu wa elimu maalum na maafisa elimu maalum wilaya katika mikoa mitano ambayo ni Tabora, Kigoma, Katavi, Kagera na Rukwa iliyokuwa chini ya wastani wa asilimia 50 ya uandikishaji wa watoto wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha upatikanaji wa vitabu kwa wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na sekondari ili kuimarisha uwiano wa kitabu kwa mwanafunzi. Mheshimiwa Spika, Serikali imeendelea kukuza ujuzi wa uandishi, kuhamasisha tabia ya usomaji na kuongeza machapisho katika maktaba zetu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imefanya maadhimisho ya wiki ya usomaji vitabu mkoani Mwanza ikiwa na kauli mbiu wasomaji na wachapishaji tukutane maktaba. Lengo ni kuhamasisha jamii kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu. Pili, imeratibu mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi 442 wa shule za sekondari ambapo washindi watano walipatikana kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ngazi ya kikanda. Lengo la mashindano haya ni kukuza stadi na ujuzi wa uandishi kwa wanafunzi wa shule za sekondari nchini. Tatu, imeratibu utoaji wa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi unaozingatia ubunifu uliofanyika tarehe 13 Aprili 2024 ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Profesa Abdulrazak Gurnah ambaye ni mshindi wa tuzo ya Nobeli katika fasihi kwa mwaka 2021. Tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi unaozingatia ubunifu imehusisha mashindano ya uandishi wa riwaya, mashairi na hadithi za watoto ambapo jumla ya miswada 208 ilipokelewa ambapo washindi 10 kutoka katika kila nyanja walitunukiwa cheti kila mmoja. Katika mashindano hayo mshindi wa kwanza alipata ngao pamoja na fedha taslimu, wakati mshindi wa pili na watatu walipata zawadi fedha taslimu. Lengo la tuzo hiyo ni kuhamasisha uandishi utakaosaidia kuongeza idadi ya vitabu vilivyoandikwa na Tanzania na kutumika katika shule zetu badala ya kutegemea vitabu vilivyoandikwa nje ya nchi tu. Na imeendelea kuimarisha fursa za huduma ya maktaba nchini kwa kuendelea na ujenzi wa maktaba ya kumbukumbu ya John Pombe Magufuli Chato, na vile vile imetoa mafunzo ya muda mfupi kwa wakutubi 70 wa maktaba kuhusu huduma za maktaba na matumizi ya mfumo wa malipo ya serikali. Aidha, imepokea nakala za vitabu 62,777 kutoka katika taasisi mbalimbali za kielimu na kuzisambaza katika maktaba zetu. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha fursa na ubora wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuondoa vikwazo katika ufundishaji na ujifunzaji, serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imekamilisha kiunzi cha kitaifa cha kuwezesha shule zinakuwa jumuishi zaidi ya National Framework for Enabling Schools to Become More Inclusive. Kiunzi hicho kimebainisha vigezo vya shule kuwa jumuishi na namna ya kufikia vigezo hivyo. Pili, imesambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia na vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi, wakufunzi, walimu na walimu tarajali wenye mahitaji maalum katika shule za msingi 732, vitengo 565 na shule jumuishi za sekondari 72. Tatu, imewezesha zoezi la upimaji kwa wanafunzi 935 viziwi na kubaini wanafunzi 281 wenye usikivu hafifu ambao walipatiwa hearing aids, wanafunzi 300 wenye maambukizi walishauriwa kwenda hospitali na wanafunzi 354 viziwi kabisa walipewa tablets zenye kamusi ya lugha ya alama. Mheshimiwa Spika, katika eneo la upimaji na tathmini ya elimu ya msingi, sekondari na ualimu, serikali imetekeleza yafuatayo. Imeendesha upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 wa mwaka 2023 kwa wanafunzi 1,545,330 ambao ni sawa na asilimia 91.25 ya wanafunzi waliosajiliwa, na katika upimaji huo asilimia 83.34 ya wanafunzi walifaulu. Pili, imeendesha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wa mwaka 2023 kwa watahiniwa 1,356,292 ambao ni sawa na asilimia 97.07 ya waliosajiliwa, na katika mtihani wa wanafunzi 1,092,960 sawa na asilimia 80.52 walifaulu mtihani wao. Imeendesha mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2023 kwa watahiniwa 529,596 ambao ni sawa na asilimia 97.47 kati ya wale waliosajiliwa. Katika mtihani huo wanafunzi 471,427 sawa na asilimia 89.36 walifaulu. Imeendesha mtihani wa maarifa kwa wanafunzi 3630 na kati ya watahiniwa 10,953 waliosajiliwa na kufanya mtihani, ambapo asilimia watahiniwa 4,339 sawa na asilimia 49.12 walifaulu. Na imesajili watahiniwa 104,172 kwa ajili ya mtihani wa kidato cha sita ambao umeanza kufanyika tarehe 6 Mei 2024, yani jana. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha elimu inayotolewa katika vyuo vinavyotoa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa kutekeleza yafuatayo. Imesajili wanafunzi 22,131 wakiwemo wasichana 2,794 kwa elimu ya sekondari kwa njia mbadala katika vituo vya elimu ya watu wazima. Vile vile imetoa mafunzo ya kisomo kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa watu wazima 6,000 238 katika mikoa 26. Pili, imekamilisha moduli 11 za hatua ya kwanza na ya pili kwa ajili ya vituo 151 vya elimu ya sekondari kwa njia mbadala ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika vituo hivyo, na imeongeza idadi ya vituo vya elimu ya sekondari kwa njia mbadala kutoka 168 hadi kufikia 190 kwa lengo la kuongeza fursa kwa wanafunzi waliokosa elimu kwa sababu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha fursa za upatikanaji wa elimu ya juu kupitia utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imetoa mkopo kwa wanafunzi 229,652 yenye jumla ya shilingi bilioni 786 bilioni 786 724 milioni 730 elfu. Na pili, imetoa ufadhili kwa wanafunzi 1220 kupitia Samia Scholarship. Tatu, imetoa mkopo kwa wanafunzi 2299 wa ngazi ya stashahada yenye jumla ya shilingi bilioni 6 114 milioni 790 elfu na 500. Na mwisho, imekusanya jumla ya shilingi bilioni 132 milioni 731 358,063.47, sawa na asilimia 55 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 241 kutokana na mikopo iliyoiva. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ithibati na udhibiti wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeratibu maombi 144,755 wanafunzi waliomba kujiunga na elimu ya juu kwa ngazi ya shahada ya kwanza katika vyuo vikuu nchini kwa mwaka wa masomo 2023/24. Kati ya maombi hayo waombaji 133,617 sawa na asilimia 92 wamedahiliwa katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Pili, imefanya tathmini na kutoa ithibati ya mitaala 65 kati ya mitaala 289 iliyopokelewa kwa mchanganuo ufuatao: ngazi ya astashahada 3, stashahada 3, shahada 20, stashahada ya uzamili 2, uzamili 34 na uzamivu 3. Na tatu, imetathmini na kutambua tuzo 2076 sawa na asilimia 83 ya tuzo 2515 zilizowasilishwa kutoka vyuo vya elimu ya juu vya nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu na kuongeza fursa katika vyuo vikuu na taasisi za sayansi na teknolojia kwa kutekeleza yafuatayo. Imeendelea na kuratibu taratibu za ujenzi wa miundombinu katika kampasi 14 za vyuo vikuu ambapo ujenzi katika Chuo Kikuu Ardhi umefikia asilimia 48, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kampasi kuu asilimia 35, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kampasi ya Rukwa asilimia 45 na Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kampasi kuu asilimia 15. Aidha, zoezi la kupata wakandarasi katika kampasi zilizobakia linaendelea. Na pili, inaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika vyuo vikuu ikiwemo kumbi za mihadhara, hosteli za wanafunzi, madarasa na maabara. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za sayansi na teknolojia kuwawezesha jumla ya wanafunzi 3107 kuhudhuria mafunzo ya vitendo kwenye viwanda, kampuni na taasisi mbalimbali nchini. Vile vile imetoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi 1966 wa klasta ya pili na ya tatu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Mheshimiwa Spika, kuwajengea uwezo wa wahadhiri na watumishi waliopo katika taasisi za elimu ya juu, serikali imewezesha mafunzo ya muda mrefu kwa wanataaluma 396 kutoka vyuo vya elimu ya juu wakiwemo wanafunzi 27 kutoka vyuo binafsi. Vile vile imewezesha mafunzo ya muda mrefu kwa watumishi 24, yani shahada 9, astashahada 14 na astashahada 1. Aidha, imewezesha mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi 1557. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi za nje na vyuo vikuu kwa kutekeleza yafuatayo. Imeratibu ufadhili wa wanafunzi 23 wanaosoma nchini China kupitia programu ya China Scholarship Council. Vile vile imeendelea kutoa ufadhili kwa wanafunzi watano kutoka China wanaosoma lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pili, imefadhili wanafunzi 193 katika programu mbalimbali kupitia Jumuiya ya Madola ya Uingereza, 9 kupitia Chevening UK, 17 Hungary, 23 Urusi, 90 Mauritius 2 na China 52. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuimarisha tafiti kwa lengo la kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii na kuchangia katika maendeleo ya nchi kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, imeendelea kuratibu miradi 106 ya utafiti na ubunifu kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ikiwemo miradi 34 ya utafiti na miradi 72 ya ubunifu katika vyuo vikuu, taasisi za maendeleo pamoja na vyuo vya kati vya ufundi ambapo miradi 7 imekamilika na kufungwa. Utekelezaji wa miradi hiyo umewezesha upatikanaji wa bidhaa, teknolojia na kampuni changa. Kwa mfano, kampuni 4 zimezalishwa na kusajiliwa kutoka katika miradi hiyo ya Na kuajiri vijana 27. Pili, imefanya tafiti 638 kupitia taasisi za elimu ya juu katika maeneo ya elimu, afya, mazingira, uongozi, viwanda, tehama, usafirishaji, kilimo, ubunifu, kuzalisha bidhaa mbalimbali na kutumia taka zilizozalishwa katika mazingira ya nyumbani, tiba za wanyama, biashara, haki za binadamu, watu wenye mahitaji maalum, matumizi bora ya ardhi, usanifu na ujenzi kwa gharama nafuu wa majengo mapya, njia mbadala ya uvunaji wa maji ya mvua, na imeendelea kusimamia miradi ya tafiti 199 katika maeneo yafuatayo: utatuzi wa migogoro ya ardhi, matumizi bora ya ardhi, usanifu na ujenzi wa gharama nafuu za majengo mapya, njia mbadala ya uvunaji wa maji ya mvua ili kuongeza huduma ya maji katika majiji, ubunifu na matumizi ya maeneo ya wazi katika kuzuia mafuriko, kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa kutumia taka zilizozalishwa katika mazingira ya nyumbani na uzalishaji wa chakula kwa kutumia skimu ndogondogo za maji katika vijiji vilivyo karibu na mto. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na taasisi za ndani na nje ya nchi pamoja na kuhamasisha ushiriki wa jamii katika sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeandaa andiko la mradi la kuanzisha kituo cha kitaifa cha teknolojia National Technology Park na kuandaa dira ya miaka 15 ya mahitaji ya teknolojia nchini National Technology Roadmap. Pili, imeboresha vyuo vya maendeleo ya wananchi 12 ili vitumike katika kuchagiza uibuaji na uendelezaji wa bunifu na teknolojia. Tatu, imeandaa andiko la mradi kuanzisha vituo vinne vya umahiri wa utafiti na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Aidha, vituo hivyo vitajikita katika teknolojia zinazoibukia, yani emerging technology, bidhaa na maarifa asili, natural products and indigenous knowledge, sayansi na teknolojia ya anga, space science and technology, chanjo na teknolojia za kubaini magonjwa ya binadamu na wanyama, vaccine and diagnostics for human and animal diseases, na teknolojia za kufundishia na kujifunzia, yani education technologies. Na mwisho, imetoa tuzo za watafiti kwa washindi 47 waliochapisha matokeo ya tafiti katika majarida yenye hadhi ya juu ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia taasisi ya elimu ya juu imetoa machapisho 1519 kati ya machapisho 1806 yaliyolengwa katika majarida mbalimbali ya kitaaluma kwenye ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa kwa lengo la kuongeza maarifa katika jamii kuhusu utatuzi wa changamoto mbalimbali na kuvitangaza vyuo. Vile vile imefadhili wanataaluma 173 ili kufikia hatua ya kuchapisha machapisho katika majarida mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu, serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imeandaa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya tehama na teknolojia nyingine za kufundishia na kujifunzia kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji. Pili, imeendelea kusimamia bunifu mbalimbali zilizobuniwa kupitia watumishi na wanafunzi ili ziweze kufikia hatua ya kuuzika sokoni. Bunifu hizo ni uundaji wa mita za malipo kabla ya matumizi, programu ya Bishamba na programu ya Leo Leo Gulio. Tatu, imewezesha taasisi itoa UjuziNet kutengeneza programu ya simu kwa ajili ya kutafuta taarifa za teknolojia. Programu hiyo itaziwezesha taasisi za umma na binafsi kukusanya taarifa kuhusu teknolojia zinazopatikana katika sekta mbalimbali. Programu hii imeundwa mahususi ili kunasa taarifa katika umwagiliaji wa kilimo, taarifa za teknolojia ya afya na mitambo ya kilimo kulingana na mahitaji yaliyopokelewa. Na mwisho, imewezesha ubiasharishwaji wa bunifu nne: ushonaji, ubunifu wa mavazi, mashine za kuongeza madini joto kwenye chumvi na mashine za kufungasha bidhaa mbalimbali katika kanda ya Dar es Salaam kupitia VETA. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha udhibiti na ukuzaji wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imesajili vituo vipya 43 vya mionzi ayonishi na kufanikisha jumla ya vituo vya mionzi 1386 vilivyosajiliwa na vituo vipya 42 vya mionzi isiyoayonishi na kufikisha jumla ya vituo vya mionzi isiyoayonishi 409 vilivyosajiliwa. Aidha, imesajili vituo vipya 36 vya mionzi na kufikia jumla ya vyanzo vya mionzi 1647 vilivyosajiliwa. Pili, imetoa leseni 633 za kumiliki na kutumia vyanzo vya mionzi, uingizaji nchini wa vyanzo vya mionzi 95, utoaji nje ya nchi wa vyanzo vya mionzi 13 na usafirishaji wa vyanzo vya mionzi ndani ya nchi 47. Tatu, imepima viwango vya mionzi kwa wafanyakazi 1980 wanaofanya kazi katika vyanzo vya mionzi katika vituo 429. Nne, imepima sampuli 37,717 ya vyakula na mbolea. Kati ya sampuli hizo 9,062 ziliingia nchini na sampuli 27,774 zilisafirishwa nje ya nchi na sampuli 695 zilikuwa za mbolea na tumbaku na bidhaa nyingine. Na tano, imeanzisha ofisi kwenye bandari ya Fumba Unguja kwa ajili ya usimamizi wa usalama na udhibiti wa vyanzo vya mionzi ayonishi.
yani ionizing radiation, na mionzi isiyo ionishi non-ionizing kwa ajili ya ulinzi wa umma. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vitano vyenye lengo la kuongeza ubora wa elimu kwa kuwezesha vijana wa Kitanzania kupata maarifa, ujuzi, kujiamini, kujiajiri na kuajirika, na vile vile vipaumbele vyenye kujielekeza katika kutengeneza tafiti, sayansi, teknolojia na ubunifu katika ajenda ya maendeleo ya nchi. Vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2024/2025 ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Pili, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, yani amali na amali sanifu. Tatu, kuongeza fursa na uimarishaji ubora wa elimu ya msingi, sekondari na ualimu. Nne, kuongeza fursa na uimarishaji ubora wa elimu ya juu, na mwisho kuendeleza tafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu maboresho ya sera ya elimu na mafunzo 2024 toleo la 2023 na mitaala kwa ngazi ya elimu ya msingi, sekondari na ualimu. Aidha, itaendelea na uandaaji wa zana za utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo toleo la 2023 ambazo ni miongozo, mfumo wa kitaifa wa tuzo na sifa linganifu Tanzania Qualification Framework, sheria na kanuni, mfumo wa mtaala wa kitaifa na mfumo wa tathmini ya kitaifa katika ngazi ya elimu ya msingi, sekondari, ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya juu kwa lengo la kuwezesha ufanisi katika utekelezaji wa sera. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na maboresho ya mitaala ya elimu ya amali sanifu na elimu ya juu ili kuwezesha nchi kuandaa rasilimali watu yenye ujuzi na maarifa. Katika kufikia azma hiyo, serikali itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itafanya mapitio ya mitaala 171, kuandaa mitaala mipya 18, kuanzisha programu za vipaumbele 145 pamoja na matumizi ya mbinu bunifu za ufundishaji katika elimu ya juu. Aidha, itawezesha ziara za kimkakati kwa wafanyakazi wa sekta ya elimu katika nchi zenye uzoefu wa uandaaji wa rasilimali yenye maarifa na ujuzi wenye kuchangia katika ukuaji wa uchumi wakati wa uchumi. Pili, itasasisha, yani kuupdate, itasasisha na kuandaa mtaala mpya katika taasisi 17 za elimu ya juu. Na tatu, itahakiki mitaala 230 ya vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Lengo ni kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yanakidhi mipango ya nchi, soko la ajira la kitaifa na kimataifa, na kuwawezesha wahitimu kujiajiri na kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa elimu kuhusu maboresho ya elimu ya sera ya elimu na mafunzo 2024 toleo la 2023 kwa watendaji wa ngazi zote za elimu na mafunzo, wakiwemo walimu wa shule za msingi, walimu wa shule za sekondari, wakufunzi wa vyuo vya ualimu, wakufunzi wa vyuo vya ufundi, wakufunzi wa vyuo vya VETA, wakufunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, maafisa elimu msingi, maafisa elimu sekondari, wasimamizi wa elimu ngazi ya mkoa, maafisa elimu kata, wadhibiti ubora wa shule na wanataaluma kutoka taasisi za elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea mapitio ya sheria ya elimu sura ya 353 ili iendane na sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Vile vile itafanya mapitio ya sheria na miundo ya taasisi mbalimbali ikiwemo COSTECH, TLSB, NECTA, VETA, TCU, NACTVET, TAI, TEWW na TEA ili ziendane na maboresho ya sera na sheria na makubaliano mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Vile vile itafanya maboresho ya sheria ya bodi ya mikopo kwa lengo la kuongeza ufanisi wake, ikiwemo kurahisisha ufunguaji wa mashauri na utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhuisha miongozo mbalimbali ya utoaji elimu na mafunzo nchini ili kuendana na maboresho ya mitaala ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 kama ifuatavyo. Itakamilisha mwongozo wa kuwatambua na kuwaendeleza wanafunzi wenye vipawa na vipaji, na itaandaa mwongozo wa elimu jumuishi wa ufundishaji na matumizi ya teknolojia kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji na matumizi ya teknolojia katika elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, serikali itaongeza wigo wa ukusanyaji, uchakataji na utoaji wa takwimu za elimu kwa kuunganisha mifumo yote ya takwimu za elimu ya awali, msingi, sekondari, ualimu, ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, elimu ya juu pamoja na mifumo ya upimaji na tathmini. Maboresho hayo yatahusisha kujumuisha taarifa za shule binafsi zisizotumia mitaala ya taifa. Mabadiliko hayo yatawezesha wizara kuwa na taarifa za kila mwanafunzi, fani na programu zinazotolewa nchini na kuandaa kitabu cha taifa cha takwimu muhimu za elimu, Basic Education Statistics in Tanzania, ambacho kitakuwa na taarifa za kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya juu. Kazi ya maboresho hayo imeshaanza na inafanywa na wataalamu wa ndani kutoka vyuo vikuu. Aidha, serikali itaanzisha jukwaa shirikishi la utafiti la wadau wa elimu ambalo Itatambua na kuratibu tafiti za kielimu zinazofanyika hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha kuwa maamuzi ya kimageuzi na maendeleo katika sekta yanazingatia taarifa, takwimu na tafiti sahihi zenye maslahi kwa sekta na kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha tunaimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika ajenda ya maendeleo, serikali itaendelea na mapitio ya sera ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1996 kwa lengo la kuandaa sera inayoakisi hali ya sasa na baadaye ya maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi pamoja na sekondari za amali ili kuongeza fursa za mafunzo kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali za ufundi na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2025. Naomba nirudie tena. Itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali uhandisi 100 na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2025. Aidha, ujenzi wa shule za amali utapewa kipaumbele katika maeneo ambayo hayana vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, yani VETA. Pili, itaendelea na ujenzi wa vyuo 65 vya mafunzo ya ufundi stadi. Kati ya vyuo hivyo 64 ni vya wilaya na kimoja ni cha ngazi ya mkoa ambacho kinajengwa Songwe. Vile vile imeongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika vyuo 29 vilivyokamilika ujenzi na ambavyo vimeshakamilika ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuongeza fursa za mafunzo ya amali, yaani elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu stadi katika vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Katika kufikia azma hiyo, serikali itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itasajili vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi 150, ambapo vyuo vya elimu ya ufundi ni 100 na vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ni 50, hivyo kuwa na jumla ya vyuo 504 vya elimu ya ufundi na vyuo 885 vya mafunzo ya ufundi stadi. Usajili wa taasisi hizo utawezesha kuongeza fursa na kutoa mafunzo kwa kuzingatia viwango na ubora. Na pili, itadahili wanafunzi 263,718 kwa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ambapo wanafunzi wa vyuo vya elimu ya ufundi ni 190,518 na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ni 73,200, sawa na ongezeko la asilimia 23 ikilinganishwa na udahili wa mwaka 2023/24. Tatu, itatoa mkopo kwa wanafunzi wa stashahada takriban 10,000 katika fani za kipaumbele zenye uhaba wa wataalamu nchini ikiwemo fani za sayansi na ufundi. Na nne, itadahili wanafunzi 2089 katika chuo cha ualimu wa mafunzo ya ufundi stadi Morogoro ili kuongeza idadi ya walimu wanaofundisha vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya ualimu wa mafunzo ya ufundi. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya msingi, sekondari na ualimu, serikali itatekeleza yafuatayo. Itawezesha ujenzi wa shule za sekondari za kata 226, nyumba za walimu 184 na ujenzi wa sekondari na ununuzi wa vifaa vya maabara. Itawezesha ujenzi wa madarasa 2018, mabweni 114 kwa shule za sekondari na nyumba za walimu 658 na matundu ya vyuo 2846, maabara 10 na vyuo vya walimu na vituo vya walimu, yani Teachers Resource Centers 300 kwa lengo la kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Na tatu, itaweka nishati safi ya kupikia ili kuendelea kuhifadhi na kuimarisha mazingira katika vyuo vya ualimu 11. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha udhibiti ubora wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu na vyuo vya maendeleo ya wananchi, serikali itatekeleza yafuatayo. Itafanya tathmini ya jumla ya asasi 6620. Itafanya ufuatiliaji na tathmini kwa lengo la kubaini ubora katika uandikishaji, ufundishaji na ujifunzaji, usimamizi na uongozi na kutoa ushauri kwa walimu wa masomo katika taasisi 1010. Pili, itaendelea na ujenzi wa ofisi ya udhibiti ubora wa shule katika halmashauri ya wilaya ya Mlele na ukarabati wa ofisi 4 za udhibiti ubora katika halmashauri ya Mpwapwa, Chato, Mpanda na halmashauri ya mji wa Ifakara. Na tatu, itanunua samani na vitendea kazi katika ofisi 210 za udhibiti ubora wa shule na itanunua magari matatu kwa ajili ya shughuli za udhibiti ubora wa shule katika halmashauri ya Mlele, Tunduma na Serengeti. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuimarisha upatikanaji wa vitabu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari kwa lengo la kuimarisha uwiano wa kitabu kwa mwanafunzi na hivyo kuboresha ufundishaji na ujifunzaji na kuchochea tabia na utamaduni wa kujisomea na kutekeleza ifuatayo. Itachapa na kusambaza nakala za vitabu milioni 2 vya masomo ya hisabati na sayansi kwa kidato cha kwanza hadi cha 4.
Itachapa na kusambaza vitabu vya kiada katika maandishi yaliyokuzwa na Braille kwa darasa la pili na la nne sekondari, kidato cha kwanza na cha sita, na viongozi vya mwalimu kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu na wasiona kwa lengo la kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, vilevile serikali itaendelea kukuza ujuzi wa uandishi na kuhamasisha tabia ya usomaji na kuimarisha matumizi ya maktaba katika ngazi zote za elimu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, itaandaa rasimu ya sera ya taifa ya huduma za maktaba nchini. Vilevile itaendelea kununua vitabu kwa ajili ya maktaba za mkoa na kuendeleza maktaba 15 za jamii. Pili, itaendelea kusimamia na kuratibu utoaji wa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu yenye lengo la kuhamasisha uandishi na usomaji wa vitabu, kutunza historia na utamaduni wa Mtanzania na kuinua sekta ya uchapaji hapa nchini. Tuzo hizo zitatolewa kwa waandishi mahiri katika nyanja kama riwaya, hadithi fupi na mashairi. Tatu, itagharamia uchapaji na kununua na kusambaza kwa taasisi za elimu na maktaba vitabu vya washindi wa tuzo hiyo ya Mwalimu Nyerere. Nne, itaendelea kuratibu na kukuza stadi za ujuzi wa uandishi wa insha kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, sekondari na elimu ya juu nchini katika nyanja za ujenzi wa taifa, mageuzi ya kimaendeleo, ustahimilivu na maridhiano. Tutaandaa shindano maalum la uandishi wa insha kwa wanafunzi kuchochea uelewa na fikra tunduizi kuhusu falsafa ya 4Rs ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile serikali itaendelea kuratibu shindano la uandishi wa insha kwa nchi za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa wanafunzi 2000 kwa shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, serikali itanunua vifaa vya maabara kwa ajili ya shule za sekondari 1322 na vyuo 13 vya walimu pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika vyuo 35 vya walimu. Vile vile itanunua vifaa vya kujifunzia na kemikali kwa ajili ya kufundishia na masomo ya sayansi kwa wanafunzi wa elimu kwa njia mbadala kwa hatua ya kwanza na pili. Mheshimiwa Spika, serikali itaimarisha utoaji wa elimu jumuishi kwa wanafunzi na walimu wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuondoa vikwazo vya kimfumo na kimuundo ili kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji na kwa kutekeleza yafuatayo. Itafanya tathmini ya awali ya kubaini hali ya usaidizi uliopo na unaohitajika kwa wanafunzi 1000, walimu 200 wenye mahitaji maalum kwa lengo la kutoa ushauri wa kitaalamu. Pili, itajenga uelewa kwa jamii na wadau wa elimu kuhusu elimu jumuishi kwa lengo la kuhamasisha uandikishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tatu, itawajengea uwezo maafisa 368 wa elimu maalum msingi na sekondari kuhusu ubainishaji wa awali wa watoto wenye ulemavu kwa lengo la kurahisisha zoezi la upimaji na kwa kiwango kinachohitajika, na itanunua na kusambaza vifaa vya kufundishia na vifaa saidizi kwa wakufunzi 105, walimu 103 na walimu tarajali 188 wenye mahitaji maalum ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha kuimarisha huduma ya utoaji na upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu wenye sifa na uhitaji, serikali itatekeleza yafuatayo. Itaongeza fursa za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kutoka wanafunzi 223,201 hadi kufikia 252,245. Itatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 40 wenye ufaulu wa juu wenye masomo ya sayansi, hususan wanafunzi wa kike waliohitimu mtihani wa taifa ya kidato cha sita na shahada ya awali kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na itaendelea kutoa Samia Scholarship kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi. Itaendelea kukusanya madeni ya mikopo yaliyoiva ya kiasi cha shilingi bilioni 198 kutoka sekta ya umma na kuimarisha makusanyo kutoka sekta binafsi na isiyo rasmi, na itaanza kutoa ufadhili kwa ajili ya shahada za juu ikiwemo eneo la fani na mionzi na nyuklia. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya taasisi za elimu ya juu ili kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kutekeleza yafuatayo. Itajenga miundombinu katika taasisi za elimu ya juu kupitia mradi wa kuendeleza elimu ya juu kwa ajili ya mabadiliko ya kiuchumi, yani HIT, kama ifuatavyo: kumbi 27 za mihadhara, ofisi 302, vyumba 90 vya madarasa na vyumba 17 vya semina. Miundombinu hiyo itajengwa katika kampasi 15 za vyuo vikuu katika mikoa ifuatavyo. Kwanza tutajenga upande wa Zanzibar, alafu tutaenda katika mkoa wa Kagera, Lindi, Kigoma, Mwanza, Katavi, Tanga, Rukwa, Njombe, Shinyanga, Manyara, Ruvuma, Singida na Simiyu. Vile vile itaendelea na ujenzi wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia kampasi kuu Butiama, ambapo chuo hicho kitajenga kampasi yake mkoani Tabora vile vile. Na itaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika taasisi za elimu ya juu ikiwemo ujenzi wa maabara, madarasa na hosteli. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuongeza idadi ya wanataaluma wenye sifa na kuwajengea uwezo watumishi wasio wanataaluma katika taasisi za elimu ya juu, ambapo itagharamia mafunzo kwa wanataaluma 308 na watumishi wasio wanataaluma 23 kwa ngazi ya umahiri na shahada ya uzamivu katika fani mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, serikali itaweka mazingira wezeshi kwa kuboresha mifumo ya TEHAMA itakayounganisha taasisi za maendeleo ya tafiti, taasisi za elimu ya juu na mifumo ya uratibu wa utafiti na ubunifu ili kurahisisha utendaji wa kazi na upatikanaji wa takwimu mbalimbali zinazohusu utafiti, ubunifu na maendeleo. Vile vile itaunganisha mifumo ya takwimu za elimu na mafunzo nchini kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi elimu ya juu ili kuimarisha utoaji na taarifa za elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa tuzo kwa watafiti watakaochapisha tafiti katika majarida yenye hadhi ya juu kimataifa ili kuhamasisha watafiti wa ndani kufanya utafiti na kuchapisha kazi zao katika majarida husika. Vile vile serikali itaanzisha programu itakayowezesha vijana wanaohitimu katika ngazi mbalimbali za elimu kuendeleza mawazo yao bunifu ili yao ya kibiashara au kampuni changa kwa ajili ya kujiajiri au kuajiriwa. Aidha, itawezesha vijana 20 wenye vipaji na wabunifu katika masuala ya uhandisi na teknolojia kupitia programu Artemis. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha matumizi salama ya mionzi nyuklia nchini, serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomu itatekeleza yafuatayo: Itaendelea kudhibiti matumizi ya mionzi nchini, itapima na kudhibiti viwango vya mionzi kwa wafanyakazi, itaendelea na upimaji wa sampuli za vyakula na mbolea, tumbaku na bidhaa nyingine kuangalia kiwango cha mionzi. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha utafiti wa tiba za saratani, serikali itaanza utekelezaji wa mradi wa kituo cha utafiti wa tiba za saratani Oncology Research Center katika jiji la Arusha ili kuleta tija na ufanisi katika kukabiliana na tatizo la saratani nchini pamoja na kuimarisha utafiti na uchunguzi kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Shukrani. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa QS Omari Juma Kipanga, mbunge, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu na kufikia malengo ya wizara. Aidha, napenda kumshukuru Katibu Mkuu Profesa Caroline Ignatius Nombo, naibu makatibu wakuu Profesa James Mdoe na Dr. Franklin Rwezimula kwa kunipa ushirikiano. Vile vile ninaomba kutoa shukrani zangu kwa Kamishna wa Elimu, wakurugenzi, wakuu wa taasisi na watumishi wote kwa kusimamia utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa juhudi na ufanisi. Mheshimiwa Spika, pia napenda kuwashukuru viongozi wa vyama vya wafanyakazi, walimu, wanafunzi na wadau wote wa elimu kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu yangu. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wamiliki na management wa shule, vyuo na taasisi binafsi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kutoa huduma ya elimu na mafunzo nchini. Naomba nirudie tena. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wamiliki na mameneja wa shule, vyuo na taasisi binafsi ambao wameshirikiana na serikali katika kutoa huduma za elimu na mafunzo nchini. Mheshimiwa Spika, vile vile nawashukuru washirika wa maendeleo na wadau wote wa elimu ambao wamechangia kufanikisha utekelezaji wa mipango na miradi ya elimu, sayansi na teknolojia. Naomba kuwatambua baadhi yao kama ifuatavyo: Afrika ya Kusini, Brazil, Canada, China, Cuba, Ethiopia, Finland, Hungary, India, Israel, Italia, Japan, Kenya, Korea ya Kusini, Marekani, Mauritius, Misri, Norway, Sweden, Ufaransa, Uholanzi, Uingereza, Ujerumani, Urusi, Uturuki, Uswisi. Aidha, natambua pia mchango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, napenda pia kushukuru mashirika ya kimataifa na kimataifa yaliyochangia kufanikisha miradi ya programu za elimu, sayansi na teknolojia ambayo ni pamoja na Aga Khan Foundation Services, Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, British Council, Campaign for Female Education, Christian Social Services Commission, Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization, DAAD, Foreign Commonwealth and Development Office FCDO, Global Partnership for Education, Human Development Innovation Fund, Inter-University Council for East Africa, International Atomic Energy Agency, Japan International Cooperation Agency, Jumuiya ya Madola, Karibu Tanzania Organization, Korea International Cooperation Agency, Plan International, Swedish International Development Agency, Tanzania Education Network, Mtandao wa Elimu Tanzania, TENMET, Umoja wa Nchi za Ulaya, United Nations Development Program, United Nations Education Scientific and Cultural Organization, United Nations International Children Emergency Fund, United States Agency for International Development, USAID na Water Aid. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2024/2025, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 965 milioni 330 380 elfu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 637 milioni 287 706 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara, ambapo shilingi bilioni 585 225 milioni na 31 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 52 62 milioni 675 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo.
Shilingi trilioni 1 bilioni 328 42 milioni 672 elfu zinaombwa kwa ajili ya mradi ya maendeleo, ambapo shilingi trilioni 1 32 bilioni 393 milioni 669 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 294 649 milioni na elfu tano fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18 inaomba kuidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 882 154 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo mshahara ni shilingi bilioni 1 319 milioni 40 elfu na matumizi mengine ni shilingi bilioni 1 563 milioni 114 elfu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya wizara fungu 46 na fungu 18 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 968 bilioni 218 milioni 534 elfu. Mheshimiwa Spika, napenda kuhitimisha kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara vile vile na vishikwambi vya wabunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho hilo la hoja ya wizara yako. Sasa tutamsikia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Husna Sekiboko.